Oye! Ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wa mtaa, mtendaji na wajumbe wote pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko mahali hapa. Awali ya kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo katika mkutano wetu wa leo. Huu ni mkutano wa wananchi kwenye mtaa wa Kivule. Kabla hatujaanza utaratibu na ratiba yetu, tumshukuru Mungu na
Ombe. Aliye juu na mfalme wetu, tunakushukuru kwa muda huu na nyakati hii ambayo umetupa jioni ya leo. Tumekusanyika kama taifa ya Tanzania Kivule. Tunakualika ufalme wako uje mali hapa ukaongoze taifa hili. Tunatamani kwanza pamoja na wewe, tunatamani kumaliza pamoja na wewe. Tunatamani amani tele itamalaki mali hapa. Ni kwa jina la Jehova, na kila mwenye pumzi akimshangilia kwa makofi na vigelegele. Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal aba'ith. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal aba'ith. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiji tuna salamu yetu. Nikisema jiji, unasema kwenye jiji yetu tupo vizuri, kaa kwa kutulia. Amina. Jiji. Jiji. Asante. Kwa majina ninaitwa Joyce Lwangili, afisa mtendaji wa mtaa wa Kivule. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa mtaa kwa ajili ya kuendelea na mkutano. Asante.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, lakini pia nachukua nafasi hii kuwakaribisha wote wananchi na niwashukuru maaskofu. Askofu, naomba usimame usalimie, japo umekaa huko, karibu usalimie. Naomba tumpigie makofi askofu. Lakini pia ni mkazi wa Kivule, kwa hiyo Mungu anaendelea kufungua neema. Lakini tunao wachungaji, naomba wasalimie wachungaji, asante. Maimamu na maaskofu naomba wasalimie, naomba wasalimie, naona bado hawajafika na mida yenyewe hii. Lakini tunao viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa mashina wapunge mikono juu. Asante, tuwapigie makofi. Tunao viongozi wastaafu, naomba viongozi wastaafu wapunge mikono juu. Viongozi wastaafu wote tuwapigie makofi. Asante. Tunaye mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya wilaya, naona umekaa huku, naomba usalimie mzee wangu Fungo. Asante. Tunao viongozi wa matawi yote tuliopo hapa, matawi yote viongozi, itifaki ikiwa imezingatiwa. Asante. Tunao viongozi wa serikali ya mtaa, wajumbe, naomba mpunge mkono. Tunao wajumbe wa kamati za siasa za matawi, wapunge mikono. Tunao viongozi wengine, nafikiri katibu kata nitamwalika aje atambulishe, lakini tuna wenyeviti wa mitaa wako hapa, ndugu yangu, rafiki yangu Kindagure, naomba tumpigie makofi. Mzee sahihi kwa wakati sahihi, asante kwa kikao sahihi, tumpigie makofi mengi. Tunatambua uwepo wa, kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali ya Kivule, Ya wilaya, naomba punge mkono. Asante, tumpigie makofi mganga mfawidhi. Tunaye mkuu OCS wa kituo cha Kivule, lakini pia ni kaimu polisi kata, naomba punge mkono. Asante. Tunao viongozi wa jukwaa, asante sana, tuwapigie makofi. Tunao viongozi wa vijana na wananchi wote. Kuja Mheshimiwa Diwani, ongea, tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Diwani kwa kuwahi, alikuwa kwenye kikao kingine. Na pia tunaye mwenyekiti wa CCM tawi la Kivule, mwenye Kivule yake Mzee Msumu, tumpigie makofi mengi. Baada ya hapo, karibuni sana kwenye kikao chetu ambacho leo inatupasa pia tuwakisi kwa wauza duka, Chama cha Mapinduzi ndio kinawasilisha utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi kwa wananchi. Naomba tupige makofi kwa hilo. Na hilo naondoa maswali waliokuwa wanauliza kwa nini mwenyekiti amevaa shati la kijani. Ni mwenyekiti anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Na leo ni kikao maalum, tunaeleza tumefanya nini kwa miaka 5. CCM oyee! Anayechukia na ana chama chake asubiri kipate ridhaa cha kuongoza serikali na chenyewe kitavaa, kitakuja kuelezea hapa. Lakini kwa leo naomba wavumilie, tunaelezea utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya maelezo mafupi, wakati naendelea, ameingia afisa maendeleo wa kata, dada yetu mpendwa wetu Ana Masawe, naomba upunge mkono, tumpigie makofi mengi Mama Mikoko huyo. Lakini ameingia afisa mtendaji wa kata, mwanasheria msomi, naomba usalimie. Asante. Baada ya maelezo hayo, kikao hiki nimekifungua rasmi. Karibu kwa
Njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika, Tanzania ya leo imejengwa, imejengeka.
Yes, asante. Baada ya ufunguzi na utambulisho uliofanywa na mwenyekiti, kuna burudani kidogo vijana, dakika 3 kwa ajili ya burudani. Chap chap, tupande kwenye stage kwa ajili ya burudani dakika 3.
Siku leo imefika, ni furaha, mambo yametamatika, ni furaha. Rudi nyumbani kumenoga, wakijana hata woga, huku kwetu mambo shega, ni furaha. Leo, sisi kumenoga leo. I love you, love you, CCM. I love you, love you, CCM. Ni furaha leo, kuna mambo yanaenda mbio. I love you, love you, CCM. I love you, love you, CCM.
Imepamba moto tashangaa, CCM yani mambo joto ni balaa, kwa wakubwa na watoto na wafanya
Usiku mpaka moni,
wala hatuna aibu,
tuangalia usoni,
CCM ya sasa
sio kama ya zamani.
CCM ya leo
Kumbe iko
CCM,
Chama kizuri, njoo CCM.
Uongozi pia
uko vizuri, karibu CCM.
Viongozi tena
wengi mashuhuri wapo CCM. Viongozi watendakazi wazuri wapo CCM. Asikwambie mtu CCM namba moja, huwatishiki kitu, wapinzani mtangoja. Asikwambie mtu CCM namba moja, huwatishiki kitu, wapinzani mtangoja.
CCM yetu sote, Tanzania yetu sote, tupambane tusichoke,
Wote
Bwana, ni kidogo tu, bado tupo, burudani itazidi kuendelea. Asanteni sana.
Asante. Ngozi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu wa itikadi, siasa na mafunzo wa wilaya ya Ilala, ndugu yangu kaka yangu Sangalaza, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kivule, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kivule, Mheshimiwa diwani, lakini pia niwashukuru wanachama na wananchi wote ambao walitupa ridhaa ya kuongoza serikali kwa muda huu wa miaka 5. Nawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ninapoenda kuwasilisha utekelezaji wa ilani kwenye mtaa wa Kivule, naomba nichukue nafasi hii kukuambia tulichokiahidi wakati ule tumetekeleza zaidi ya kile tulichokiahidi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Naomba tupige makofi mengi kwa serikali kuu na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaa wetu wa Kivule, utangulizi, mtaa wetu wa Kivule ni miongoni mwa mitaa minne ambayo ipo ndani ya kata ya Kivule. Mtaa huu unapakana na mtaa wa Magole A kata ya Kivule upande wa mashariki na kata ya Mzinga kwa upande wa kaskazini mashariki. Upande wa magharibi tunapakana na mtaa Bomba Mbili, na upande wa kaskazini imepakana na mtaa wa Kerezange, na upande wa kusini imepakana na kata ya Msongola. Mtaa huu ni mmoja kati ya mitaa 159 iliyopo ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya wakazi kwa mujibu wa sensa ya 2022 ina wakazi wapatao 24,882, Me wakiwa 11,330 na K 13,552. Kwa sasa kuna ongezeko kubwa sana la wakazi Kivule. 2012 kata nzima ilikuwa na wakazi 32,000 na sasa mtaa tu wa Kivule una 24,882. Kwa naomba tujipongeze wakazi kwa kuongezeka kuja huku. Utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejijengea mahusiano mazuri kwa ngazi ya juu, kata, wilaya na mkoa, lakini tumeendelea kuboresha huduma kwa wananchi kwa kuwahudumia kwa upendo na kuwapa huduma nzuri, customer care, na pia tumejenga mahusiano na taasisi za kidini ikiwa ni pamoja na kumaliza migogoro iliyokuwepo wakati tunaingia madarakani, aidha ya waumini wa Waislamu kwenye baadhi ya misikiti, lakini na makanisa kwa kanisa kwa upande wa wachungaji. Na naomba kutoa taarifa kwako mgeni rasmi, sasa hivi hatuna migogoro ya makanisa wala misikiti kwenye mtaa wetu wa Kivule. Naomba tujipigie makofi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumenunua photocopy mashine ambayo ipo ofisini kwetu kwa ajili ya kuhudumia kwa wananchi ambao hawana uwezo kabisa wa kuchangia huduma yoyote, wamekuwa wakipata huduma bure. Mashine hiyo tumenunua kwa 3,600,000. Tumefanya ukarabati wa jengo la ofisi ya serikali ya mtaa.
Waliopita pale nafikiri wote washuhuda, si ndio? Ofisi inapendeza, si ndio? Na sasa inapandwa garden ili mwananchi anapokuja kupata huduma akiwa na stress, mazingira ya pale ofisini yamfanye apunguze stress ili akahudumiwe vizuri. Naomba tupige makofi kwa hili. Lakini pia tumeweka paving kwenye uwanja wa serikali ya mtaa kwa ajili ya kupandisha thamani ya eneo letu, lakini pia na huduma kuboreka kwa mazingira mazuri. Upande wa kiuchumi, shughuli kubwa za wakazi wa Kivule ni biashara, kilimo, wafugaji, lakini pia na wafanyakazi. Tumefanikiwa kuinua wananchi kiuchumi kwa kuanzisha vikundi vidogo vidogo vya wajasiriamali na kukuza mitaji yao, na wameweza kujikopesha kwenye vikoba wengine hadi milioni 1 kwa pesa zao, kitu ambacho kilikuwa hakipo mwanzo. Lakini tumewezesha pia kuwasogezea fursa karibu kwa wajasiriamali kwa kutoa mafunzo ya kutoka SIDO ambao walikuja kutolea hapa hapa ofisini kwetu, lakini pia kuweza kujiendeleza hadi kufikia viwanda vikubwa kwa maana ya vile viwanda vidogo vidogo. Naomba tupige makofi kwenye hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kusajili vikundi takriban 71 ambavyo vina kati ya watu 2 mpaka 30 kwa sasa na kutambulika zaidi pindi wanapoinuka zaidi kiuchumi, lakini na kuaminika na kukopesheka. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka yetu mitano tumefanikiwa kuandaa kongamano la uchumi kwa mtaa wa Kivule kwa kushirikiana na benki ya CRDB na wajasiriamali kupata mafunzo juu ya uendeshaji bora wa biashara na urasimishaji wa biashara zao na namna ya kutambua kujua faida na hasara. Ni jambo kubwa na naomba tupige kofi kwenye hilo. Lakini kijamii, tumefanikiwa kuwashirikisha wananchi kujitambua katika jamii, pia kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii za maendeleo na kujikomboa wao wenyewe bila serikali. Mfano mzuri ni kushiriki katika shughuli za kukarabati barabara. Na hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nipongeze wakazi wa Fedha, baadhi ya mashina namba 5, shina namba 4, shina namba 2, naomba tupige makofi kwa Amina Kibungui. Pia wananchi wameweza kutoa fedha zao kumwaga kifusi, na ni kitu ambacho kilikuwa mwanzo hakipo. Lakini pia tupongeze maeneo ya Sokoine, wananchi na taasisi binafsi pia wameshiriki kumwaga kifusi barabarani na serikali kuja kuwaunga mkono kwa kuleta vifusi, greda pamoja na mabodha na ya kushindilia. Kwa hiyo shughuli hizi zimefanyika kwa sababu ya wananchi kujitambua na kuweza kuunga mkono serikali yao. Naomba tupige makofi kwenye hilo. Upande wa kiutamaduni tunaanza na michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kukuza tasnia ya michezo kwa kukuza vipaji na wachezaji wa miguu, ikiwa ni pamoja na kurudisha morali ya michezo na kuwawezesha washinde mechi hizo. Tumefanikiwa kuingiza timu ya Kivule United FC kwenye mashindano ya Clouds Ndondo Cup. Nafikiri wote mtakumbuka tulifika fainali na tukawa washindi wa pili. Ni hatua kubwa, tupige makofi kwa hilo. Lakini kupitia michezo tumefanikiwa kuitangaza Kivule ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam kama mkoa wa Tanga, Dodoma, Arusha, na sasa wanajivunia vizuri kufika Kivule. Na naomba nikutaarifu, wiki mbili zilizopita timu ya veteran kutoka Dodoma Area C ilikuja Kivule ikakaa siku mbili na tulifanya tamasha la bonanza la timu 6. Na hapa naomba nimpongeze mwenyekiti wa veteran ndugu yangu Kidagure, hebu nyosha mikono juu. Sisi tunafanya kazi kama timu. Upande wa afya tumefanikiwa kuboresha huduma ya upimaji wa VVU kwa hiari na pia kuwashauri wakina mama wajawazito pindi wakiwa wajawazito washirikiane na wenza wao katika swala zima la kupima. Hapo akina mama naomba tuwapigie makofi mengi, lakini tuwapigie makofi mengi wakina baba wa kuwasindikiza wake zao kliniki. Kwa Kivule tatizo hilo hatuna tena ukatili huo. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kusimamia zahanati ya Kivule kuhakikisha inao madawa ya kutosha. Na Mheshimiwa mgeni rasmi na wananchi, naomba nikupe taarifa pia, ultrasound kwa mara ya kwanza zahanati ya Kivule imefika na imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo wajawazito sasa hawatahangaika wakiwa zahanati ya Kivule.
Ukifika ultrasound unapima hapo hapo. Tupige makofi kwa Mama Samia. Lakini pia tumefanikiwa kuwaleta madaktari bingwa kutoka Muhimbili na kuweka kambi zahanati ya Kivule iliyosaidia wananchi kujua afya zao za kinywa na meno, uzazi wa mpango, upimaji wa magonjwa ya macho na kupata miwani. Tunaishukuru Muhimbili hospitali kwa kuleta mabingwa hapa. Tumefanikiwa kutoa chanjo kwa watoto chini ya miaka 5 na kuvuka lengo tuliowekewa. Tunawapongeza mabalozi wote walioshiriki vyema katika kuhamasisha wananchi. Naomba tuwapigie makofi mengi. Na hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kipekee niwapongeze mabalozi wanaoishi eneo la Sirari. Kulikuwa na imani kidogo pale ya chanjo tofauti, lakini walifanya kazi kubwa na viongozi wa dini kuwaelimisha wale wananchi na kuweza kuwachanja watoto wao wengi zaidi ya 50 na kwa naomba tuwapigie makofi mengi. Alikuwa jambo jepesi kwa baadhi ya watu kwa imani zao. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati Chama cha Mapinduzi kinaaminiwa kinaitoa Chadema madarakani, hatukuwa na hospitali ya wilaya. Lakini sasa naomba nifurahi kusema kwa uongozi imara wa Chama cha Mapinduzi, hospitali ya wilaya imejengwa na ina majengo ya kutosha, na sasa kuna jengo la upasuaji, jengo la watoto. Napotaja basi napiga makofi. Jengo la upasuaji, jengo la watoto, jengo la kina mama, jengo la kina baba, jengo la wagonjwa waliofanyiwa upasuaji, jengo la kuhifadhi maiti liko kwenye hatua za kumaliziaji, jengo la kuchomea taka hatarishi pia liko kwenye hatua ya umaliziaji. Lakini vifaa tiba pia vipo kwenye eneo letu, x-ray, ultrasound. Na kwa vile yupo mwakilishi wa mganga mfawidhi, nitampa nafasi aeleze kwa uzuri huduma ambayo zinatolewa pale, na mwenyekiti wa bodi yuko hapa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali ya wilaya ina maabara iliyojitosheleza kwa vipimo vyote vinavyotakiwa kupimwa hapa vimekamilika. Nani kama CCM? Sasa hivi wagonjwa wetu hatubanani tena amana. Kwa pamoja naomba tunyoshe mikono juu miwili. Kwa pamoja tunyoshe mikono juu miwili. Tuwape maua yao viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kupiga kofi moja. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, tulifanikiwa pia kuwapatia wazee vitambulisho vya matibabu wazee 94. Naomba tupige makofi mengi. Lakini pia kuna wazee 256 fomu zao ziko kwenye hatua mchakato wa utekelezaji. Kwenye sekta ya elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi na wananchi, serikali ya Chama cha Mapinduzi ikishirikiana kwa karibu na walimu tumeweza kuhakikisha elimu bora inatolewa na ufaulu unaongezeka kuliko ilivyokuwa awali. Hivyo pamoja na uongozi wa mashule tumeweza kujadiliana na kupunguza michango mashuleni kwa kuondoa kero ya wananchi ya michango mingi kutoka 2100 kwa mtoto mpaka 1200 kwenye madarasa ya mitihani na chini ya hapo kwenye madarasa yasiyo ya mitihani. Serikali ni sikivu, naomba tupige makofi kwenye hilo. Na naomba nafurahi kukupa taarifa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa shule hizi za msingi zimevuka 70% kwa wananchi kuchangia swala la chakula mashuleni, kitu ambacho kilikuwa mgeni rasmi. Ujenzi wa madarasa mawili yamekamilika kwa gharama ya shilingi milioni 40 shule ya sekondari Kivule. Ujenzi wa vyoo matundu 10 kwa gharama 20. Halmashauri ya jiji wameleta meza 100 na viti 100. Lakini pia ufaulu umeongezeka. Wanafunzi waliochaguliwa kwenda kidato cha 5 ni 38, tupige makofi. Na waliochaguliwa kwenda vyuo ni 16, tupige makofi. Lakini ujenzi wa uzio kwa kushirikiana na wazazi na wadau mbalimbali umefikia 50%. Shule zetu tutahakika muda mfupi ujao utakuwa uzio umekamilika na kupunguza utoro mashuleni. Tupige makofi kwenye hilo. Lakini Abu Juma Sekondari, ujenzi wa madarasa 14 yenye thamani ya milioni 280, tupige makofi. Ujenzi wa vyoo matundu 14 kwa gharama ya milioni 20. Ujenzi wa uzio umefikia 80%.
Kwa kushirikiana na wadau na wazazi pamoja na serikali. Ujenzi wa ofisi ya walimu umefikia 90% na ufaulu umeongezeka. Wanafunzi waliochaguliwa kwenda form 5 ni 92 kwa Abu Jumaa. Tupige makofi kwa hilo. Na waliochaguliwa kwenda vyuo 19. Mheshimiwa mgeni rasmi, huo ulikuwa ni upande wa sekondari. Kuna sekondari mbili ya Kivule na Abu Jumaa. Na hapa nishukuru serikali, utaona imeleta pesa nyingi Kivule. Ukijumlisha hayo mapesa unaona Kivule ni miongoni mwa mitaa iliyonufaika na pesa ya serikali. Lakini kwa upande wa shule ya msingi Kivule tumefanikiwa kuanzisha darasa la watoto wenye uhitaji maalum na pia kupitia darasa hilo la watoto wenye mahitaji maalum iliweza kuwavuta wawekezaji kama KCB ambao walifadhili na kuamua kupaka majengo ya shule ya Kivule ambayo yalikuwa yamechakaa yote. Na sasa hivi shule ya msingi Kivule inaonekana nzuri kwa mandhari yake, lakini kuwafanya watoto wenye mahitaji maalum pia kufurahia mazingira yale. Lakini tumefanikiwa kujenga matundu ya choo bora tundu 10, vyoo vya kisasa na kichomea taka kwa ufadhili wa kampuni ya mafuta ya Total wakishirikiana na shirika lisilo la serikali na kupelekea huduma ya choo kutoka uwiano wa tundu moja watoto 446 hadi kufika uwiano wa tundu moja watoto 176 baada ya ufadhili wa hayo. Lakini pia kupitia choo hicho hicho tulipata vyoo maalum kwa watoto wenye mahitaji maalum na ilitengwa vyoo maalum kwa ajili ya watoto wakubwa ambao wamefikia sehemu ya ukubwa ili waweze kupata vyumba vya kujistiri, kuondoa ukatili mashuleni. Naomba tupige makofi kwenye hilo. Lakini tumefanikiwa kuwasimamia watoto 80 ambao walikuwa chaka wakiwa watoro na kuweza kufaulu na kwenda sekondari, na sasa wanafanya vizuri sana. Na hapa naomba nipongeze sana kituo cha polisi, maana tukisema tuwasimamie, maana watoto walikuwa wanatoka shule wanakwenda polisi kusaini daftari na kuhakiki kama mwalimu amesaini ili kuweza kuwasimamia kwa karibu. Naomba tuwapigie makofi kituo cha polisi kwa kufanya kazi hiyo, na watoto wao wako sekondari na wengine wamemaliza form 4 na wengine wako form 5 sasa. Lakini tumefanikiwa kuongeza matundu 10 ya vyoo kwa gharama milioni 20 kwa fedha za halmashauri ya jiji, ambayo imepelekea kupata vyoo vya walimu vitatu. Wakati huo havikuwepo, walimu walikuwa wanashare vyoo na wanafunzi, lakini sasa walimu wana vyoo vyao. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru walimu wakuu wa shule hizi. Kupitia pesa hii hii vyoo hivi viliwekwa maji na kuwekwa tiles na kuvifanya kuwa vyoo vizuri ambavyo mtoto anaenda kujisaidia bila kuwa na wasiwasi wowote. Naomba tuwapongeze walimu kwa uadilifu, lakini pia kwa uzalendo wao wa pesa hiyo hiyo nje ya BOQ wameweza kuboresha matundu yao ya vyoo kuwa na muonekano mzuri kama watoto wanavyotumia majumbani. Lakini kwa kipindi hiki tumeweza kufanikiwa kujenga shule mpya ya Kivule Annex, shule ya msingi ambayo imeanzishwa ikiwa Chama cha Mapinduzi kimeingia madarakani baada ya kuitoa Chadema Kivule. Naomba tupige makofi kwa hiyo. Imefanyika ujenzi wa matundu manne, madarasa manne kwa milioni 15 sawa na milioni 60. Ujenzi wa madarasa 9 ambayo yalikuwa na thamani ya milioni 20 kwa milioni 180. Lakini ujenzi wa matundu 42 ya vyoo ambapo matundu 18 kwa gharama ya milioni 18 na matundu 24 kwa gharama ya milioni 40. Lakini pia kumefanyika ujenzi wa kisima kimoja cha maji kupitia mfadhili na ununuzi wa madawati 400 toka halmashauri ya jiji. Hivyo hakuna upungufu wa madawati kwenye shule hiyo. Tupige makofi mengi. Lakini pia shule ya msingi Kivule hakuna upungufu wa madawati, ila kuna ziada ya madawati. Tupige makofi kwa hilo. Na mwalimu akifanya vizuri tumpongeze.
Mwalimu mkuu yule tunapata madawati ya ziada kwa sababu amekuwa akikarabati madawati yanayoharibika. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Ndio maana shule hiyo ina ziada kwa sababu hatupi ila anakarabati. Shule ya Serengeti, shule ya msingi Serengeti, ujenzi wa madarasa 9 ambapo madarasa 4 yalijengwa kwa thamani ya milioni 15 kila moja, milioni 60, lakini kuna madarasa matatu ya milioni 20 20 ambayo nao ni milioni 60, na madarasa mawili yajengwa kwa milioni 17 na laki 5 sawa na milioni 35. Naomba tupige makofi mengi. Hayo nayoyasema maana yake ni mapya, sio yale ya zamani. Lakini ununuzi wa madawati 819 kutoka halmashauri ya jiji, hivyo kwa sasa hakuna upungufu wa madawati Serengeti. Tupige makofi kwa hilo na tumpigie makofi mengi diwani kwa kufanya msukumo. Wiki mbili zilizopita madawati yote yameletwa na hakuna upungufu sasa, mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini ujenzi wa vyoo matundu 10 kwa gharama ya milioni 20 yamekamilika na matundu mengine 10 ujenzi unaendelea kwa gharama ya milioni 20 toka halmashauri. Naomba pia tumpigie makofi mengi diwani kwa kazi nzuri. Hizi ni pesa zilizoingia kuendelea kupunguza ratio ya watoto, sababu tuna watoto wengi, tundu moja kuendelea kuishusha ile ratio. Kwa hiyo naomba nimshukuru pia diwani kwa msukumo alioufanya upande huu. Upande wa ardhi, ardhi ya Kivule kwa sasa imepimwa mheshimiwa, viwanja vilivyopimwa ni 500 na 5512, ambapo vilivyopata ploti ni 2859, vinavyotarajiwa ambavyo havina ploti ni 2653. Vilivyopata hati ni viwanja 440 mpaka sasa. Michoro iliyoandaliwa ni 23, kati ya hiyo michoro iliyopata approve ni 15 na michoro 8 ipo kwenye hatua ya uidhinishaji. Mafanikio upande huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kushirikiana na mkandarasi, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanikiwa kufanya utambuzi wa viwanja 5515 kwenye mtaa wetu, ambapo imepelekea sasa kupunguza migogoro ya ardhi kwenye eneo letu. Naomba tupige makofi kwa hilo. Hivyo kupatikana kwa ploti 2859, lakini tumepata hati miliki ukiongeza za mwanzo zile na hizi 400 na 340 tunapata 377. Hawa ni ambao hati zao zimeorodheshwa, lakini wapo wananchi walienda kuchukua Sabasaba ambao hawakurudisha rekodi zao. Kwa hiyo ni hatua kubwa. Lakini ofisi ya mkurugenzi jiji imepokea maombi 300 ya umilikishaji ardhi na yanafanyiwa kazi. Changamoto iliyopo, Mheshimiwa mgeni rasmi, upande wa ardhi, mkandarasi aliyekuwa chuo cha ardhi Morogoro kutotimiza majukumu yake kwa mujibu wa mkataba, kupelekea Wizara ya Ardhi kuchukua mradi huo kupitia mradi wa kuboresha miliki za ardhi LTIP kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Wananchi kutokuwa na utayari wa kutoa barabara na huduma za jamii, hivyo kukwamisha ukamilishaji wa zoezi la michoro baadhi ya maeneo. Kwa kuna baadhi ya maeneo bado hayajakamilishwa kutokana na migogoro ya wanabishana kuachia njia ili wenzao waweze kupata barabara. Kwa hiyo hii ni changamoto mojawapo. Lakini baadhi ya michoro kutokamilika kutokana na upimaji wa awali. Nakuta awali ameshapima eneo kama hili limepata hati, lakini wengine wanakuja kuchukua eneo hilo wanakatiwa vipande, wanauziwa bila kujua kwamba kuna hati. Kwa hiyo hili lifutwe. Kulikuwa na utaratibu, lazima apatikane mhusika arudishe ile hati ya zamani na aandike barua ya kufuta. Lakini nishukuru kwa mpango unaokuja sasa, baada ya wizara kuchukua, diwani atakuja kueleza vizuri. Naamini sasa anaenda kukwamua maeneo yote hayo yaliyokuwa na migogoro ya kuna kukwamishaji wa michoro kutokupita. Baadhi ya wananchi wamepata plot number lakini hawatoi ushirikiani au kutokufahamu kufanya malipo ya urasimishaji na kujaza fomu ya umilikishaji ardhi kwa wakati. Utaona waliopata hati ni 377, maombi 300, lakini tuna plot number 2800 na Kwa hiyo maana yake kuna watu hapo katikati hawajajaza fomu ya kuomba umilikishaji ardhi au hawana taarifa ya kwamba wana plot number. Hivyo hiyo imekuwa pia ni changamoto, na mkandarasi hilo pia lilikuwa ni kigezo kilichopelekea kunyang'anywa mradi huo kwa sababu alikuwa hatoi taarifa kwa wakati. Lakini baadhi ya wananchi kukata maeneo yenye hati miliki na kuwauzia watu inapelekea ucheleweshaji na ukamilishaji wa michoro maeneo hayo, na baadhi ya wananchi kununua maeneo ya kufanyiwa uendeshaji ambayo maeneo hayo tayari yaliandaliwa kwa mipango miji kwa huduma za jamii, mfano masoko, makaburi, maeneo ya wazi, kanisa, misikiti na kadhalika, bila wao kujua. Mheshimiwa mgeni rasmi, migogoro. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanikiwa kusikiliza migogoro ya ardhi 374, 378 ambapo ni mahakamani, lakini tumefanikiwa kumaliza migogoro 213. Tupige makofi kwa hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, upande wa miundombinu barabara, tumefanikiwa kukwangua barabara za mitaa baada ya mvua kubwa kuisha. Pige kofi kwenye hilo. Barabara linakwanguliwa, si ndio? Na mvua ikija na haribu, si ndio? Lakini diwani atakuja tutuambie mipango endelevu ya kudumu. Tumeelewana jamani? Tumpigie makofi mengi diwani. Barabara ya Kivule kwenda Msongola, wananchi wa Kivule tumenufaika na ujenzi wa barabara wa lami kilomita 3.3 na mita 500 zilizokamilika na taa zimefungwa barabarani. Tupige makofi kwa pesa nyingi zilizotolewa na serikali na kuondoa changamoto kubwa iliyokuwa maeneo yale. Lakini ujenzi wa kiwango cha lami au zege utaanza muda wowote kuanzia sasa, lakini diwani atakuja kutoa maelezo vizuri. Kupitia nguvu za wananchi tumemwaga vifusi na kuziboresha baadhi ya barabara na serikali kuongeza nguvu kwenye hizo barabara. Tupige makofi kwa hilo. Tumerekebisha barabara ya CCM na kuweka vifusi kuelekea kwenye huduma za jamii, mfano shule na zahanati kupitia TARURA. Tupige makofi. Hapa nyuma CCM saizi kunapendeza, si ndio? Ujenzi wa vivuko. Mheshimiwa mwenye mgeni rasmi, tumefanikiwa kujenga vivuko viwili, vivuko vya kwa Wairanga kwenda hospitali ya wilaya, na kivuko hiki kilijengwa na nguvu ya wananchi, serikali ikaunga mkono, na naomba tujipigie makofi mengi. Kivuko hiki kimekuwa msaada sana kwenye ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lakini kupitia nguvu za wananchi tukapata kivuko cha kwenda kwa Vichonge ambako ilijengwa kivuko kile na mpaka leo kinahudumia watu wa ng'ambo ya pili wanaounganisha mtaa wetu. Upande wa usafiri, usafiri wa kutoka Kivule sokoni kwenda maeneo yote ya Dar es Salaam, wananchi wanaendelea kupata huduma hiyo. Na hapa naomba niseme ruti zote zimesajiliwa, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kinachotuchelewesha ni ubovu wa barabara. Usafiri kutoka hospitali ya wilaya kwenda Machinga Complex, Muhimbili, Mnazi Mmoja na Mbezi stendi kuu, mpaka sasa magari 45 yamesajiliwa. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa diwani kwa kushirikiana na uongozi, ambapo magari haya yamepungua kutokana na ubovu wa barabara. Hivyo hatua za ujenzi wa barabara zitakapokamilika na usafiri wa umma zitaanza muda si mrefu kufanya kazi. Upande wa stendi, stendi itajengwa kupitia mradi wa DMDP, na pia kufuatia ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametoa maelekezo ya hospitali ya wilaya ya Kivule kujengwa stendi ambayo itahudumia wagonjwa na wakazi wa maeneo hayo. Ipo kwenye hatua ya usimamizi wa mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Tupigie makofi mengi mkuu wa mkoa, ziara yake ilikuwa na manufaa kwetu. Upande wa usafi wa mazingira, Mheshimiwa mgeni rasmi, usafi wa mazingira ni mtambuka. Mfumo wa uzoaji wa taka umekuwa mgumu kwa kata za pembezoni ikiwepo kata yetu, kutokana kwanza kulikuwa kuna uelewa mdogo wa wananchi kuchangia gharama za taka, lakini pia wakandarasi wengi walikuwa hawataki kuomba tenda za huku pembezoni kutokana na miundombinu kuwa mibovu ya ndani.
Na sasa tuna mkandarasi anayetoa huduma, lakini sehemu kubwa anatoa barabara kuu hii na baadhi ya maeneo za balozi ambazo wananchi wake wamekuwa wakichangia gharama za taka, ambapo sasa tuna mkandarasi anaitwa Badic Investment ambaye anatoza kwa kaya shilingi 2500, lakini bado kumekuwa na changamoto, unakuta amezoa kaya 40 wanaolipa kaya 4. Kwa hiyo anakuwa anapata kigugumizi kurudi kwenye maeneo hayo kwa sababu ya gharama za uendeshaji. Hivyo panahitaji elimu kubwa upande wetu wa jamii na wananchi kushiriki kwa dhati kabisa katika uzoaji wa taka kwa kugharamia. Changamoto zilizopo kama nilivyoeleza ni ushirikiano mdogo wa wananchi katika kulipa taka, lakini elimu ya utunzaji wa mazingira na usafi bado inahitajika sana katika jamii. Lakini miundombinu yetu kutokuwa rafiki kwa kufikika baadhi ya maeneo. Mvua ikinyesha baadhi ya maeneo hayawezi kufikika. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati Chama cha Mapinduzi kinaiondoa Chadema Kivule, swala la ulinzi na usalama lilikuwa baya sana, na naomba nitangulize shukrani na pongezi nyingi kwa wananchi wote walioshiriki kwenye swala la ulinzi na usalama. Naomba tuwapigie makofi mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kufungua kituo kidogo cha polisi Kivule na kupangiwa askari wanaofanya kazi katika kituo hicho. Naomba polisi kata upunge mkono tena. Tupige makofi kwa hilo. Tangu Kivule ianzishwe ilikuwa haijawahi kuwa na kituo cha polisi. Tumefanikiwa kushiriki kwenye ujenzi wa kituo kikubwa cha polisi kwa kushirikiana na kata, na sasa tupo kwenye hatua ya upauaji na picha zilizorushwa jana imeshapauliwa. Naomba tumpigie makofi mengi diwani. Sasa tutakuwa na kituo kikubwa ambacho kitaweza kuimarisha ulinzi. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi ambao kama ninavyosema kwenye vikao vyangu, ukiwa na mume au mtoto ambaye unaona mwenendo wake si mzuri, basi mje mtuambie ili tuwasaidie kuzungumza nao waache. Tunafurahia vituo kusogea, lakini mwisho wa siku vitatudhibiti sisi wenyewe. Kivule oye! Polisi oye! Ulinzi na usalama, tunao askari wa kutosha kituo cha polisi Kivule. Pia kituo kimeanza kukesha masaa 24. Naomba tupongeze pamoja na sasa wanachukuliwa kwenye kazi maalum, lakini bado wanajitahidi kukesha kituoni. Tumepunguza ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwenye jamii yetu kwa kushiriki moja kwa moja kwenye kampeni ya kumaliza au kuondoa ukatili, ubakaji, ulawiti, vipigo na kadhalika. Maeneo ya mashuleni, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeunda kamati mbalimbali za wanafunzi na walimu, zimetusaidia sana kubaini ukatili na unyanyasaji ambao umeshughulikiwa na kupunguzwa sana, bado haujaisha. Hivyo tunawapongeza wajumbe kwa ushirikiano waliotupa pale wanapoona ukatili unafanyika. Lakini pongezi za pekee nimpe mtendaji wa mtaa Joyce, naomba usimame upunge mkono. Upande huu wa ukatili amekuwa mstari wa mbele bila kumumunya maneno, anasimamia haki na anahakikisha taratibu zote zinafuatwa. Tumpigie makofi mengi. Lakini matukio ya wizi yamepungua kwa kiasi kikubwa, na hapa tunawapongeza viongozi wote wa chama waliotoa ushirikiano, tuwapigie makofi. Mabalozi wetu tuwapigie makofi. MG ya ulinzi shirikishi, MG ni mgambo, wamefanya kazi kubwa mwanzo, kubwa sana. Nakumbuka hapa bodaboda walikuwa wanakufa watatu wanne kwa siku. Mnakumbuka mliokuwepo zamani, si ndio? Mnakumbuka vizuri? Lakini sasa hivi usalama umeongezeka sana. Naomba tujipigie makofi. Waliobaki ni vibaka, lakini majambazi yale yenyewe tunashukuru kituo cha polisi wametusaidia sana na tumeweza kupunguza. Wamebaki watoto wetu tu ambao wanadokoa dokoa, na wenyewe naamini wazazi wakiamua na majirani utaisha kabisa. Tujipigie makofi kwa hilo. Changamoto iliyopo kwenye swala la ulinzi na usalama ni ulinzi shirikishi katika maeneo ya watu. Bado hawana elimu ya kutosha, pamoja na uongozi wa serikali za mtaa na polisi kata kutoa elimu kwenye balozi zote. Hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe taarifa. Tulifanya ziara kwenye balozi zote kuhamasisha ulinzi shirikishi na kusikiliza kero, lakini wapo waliofanya vizuri, watu wa John Fedha tuwapigie makofi mengi.
Eneo la shule kwa Salma, piga makofi. Eneo la Sokoine, wao wanafanya ulinzi wa kushtukiza, na wakishtukiza wanashtukiza kweli kweli. Watu wapongeze kwa ulinzi shirikishi. Kwa ujumla mtaa wetu uko salama ukiondoa udokozi mdogo mdogo. Swala la postkodi na anwani za makazi, mtaa wetu ni miongoni mwa mitaa iliyofanikiwa kuhesabiwa siku ya sensa na ya wananchi waliotoa ushirikiano wa kutosha. Idadi ya vibao vilivyolipwa na kufungwa ni 1300 ambavyo vilikuwa vinagharamiwa kwa 8,000. Kwa hiyo nipongeze kwa mtaa wetu kwa ushirikiano wa mabalozi na wananchi waliweza kukusanya milioni 10,400,000. Lakini bado uhitaji mkubwa wa namba za nyumba upo kwa baadhi ya nyumba ambazo hazikusajiliwa na ambazo zimesajiliwa bado wengine hawajafunga vibao. Upande wa mifugo, serikali yetu iliona bora kutambua mifugo iliyopo ndani ya Tanzania, hivyo walitoa elimu ya uwekaji hereni kwa mifugo, na hapa si mifugo yote, lakini mtaa wetu wa Kivule una ng'ombe 1750, tupige makofi. Una mbuzi 1000, una kondoo 1000. Changamoto elimu hii bado wananchi hawajaifahamu vizuri. Kwa wale waliokuwa na hesabu sensa ya mifugo, kuna baadhi ya maeneo walikosa ushirikiano mzuri kwa kukosa elimu ya kutosha. Matarajio yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kufanya mtaa wa Kivule kuwa kitovu cha uchumi. Kwa hapa tunatarajia kupitia halmashauri ya jiji, kadiri watakavyoona DMDP au halmashauri yenyewe watajenga soko kubwa, lakini yupo diwani atakuja kuelezea vizuri. Lakini kuweza kwa kuwekwa lami barabara za Kivule na mitaa muhimu itasababisha kuchochea uchumi kwenye eneo letu. Hivyo mgeni rasmi, kupitia mkutano huu, na niliwaomba mwe wageni rasmi, niwaombe kutoa msukumo kwenye ujenzi wa lami wa hii barabara. Ahadi zimekuwa nyingi, na wewe ndugu yangu ndio mzaramu wangu, na wewe ndiye gunia langu. Sasa tandika kwenye hili. Wananchi waliahidiwa mwezi wa 4 mwaka jana, si ndio? Barabara lami inaanza kufanya nini? Kujengwa. Ikapita. Ikaahidiwa mwezi wa 7, mwezi wa 7 ndio huu. Si ndio hivyo jamani? Sasa mimi naomba, wanasema mzigo mzito mtishe Mnyamwezi, kwa vile wewe ni mjukuu wangu Mzaramo, naomba hili ulipokee, utoe msukumo TARURA, DMDP ianze kujenga, wananchi hawa watulie. Gharama za maisha zimekuwa kubwa sana Kivule, na ndio maana wananchi wangu, mkutano huu nilitaka uwe na mgeni rasmi ili tumpe kero kupitia nyie. Sasa nyie msipopiga kelele hapa ataona lami. Naomba tupige makelele mengi, mgeni rasmi aondoke nalo akafanye msukumo. Pigeni makofi mengi na vigelegele. Mgeni rasmi, hili naomba ukatoe msukumo. Wale wenzetu hawajui hali iliyopo huku, lakini tuliopo huku ndio tunajua. Kuna muda tunakimbia hata baa kunywa bia, kwa sababu unamuona mtu kagonga lile shimo na wewe ulikuwa unaenda baa, unajua atakumalizia hasira, unakata kona, unaondoka. Kwa hiyo mgeni rasmi, hebu tutue na sisi tustarehe kidogo, umri wenyewe 50 hizi, tusife mapema. Swala la lami Kivule ni kero kubwa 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 mno, na bahati nzuri Mama Samia ameshatoa pesa. Kigugumizi ni watendaji, shida nini? Naomba mgeni rasmi hili ulibebe, nimelisisitiza, na hasa hili ndio nimekuitia, wala sijakuita uje kula huku, hili ndio nimekuitia. Hawa kila siku wanauliza barabara, lami mwezi wa 4, lami mwezi wa 7, na wengine wanasema 2025 mwezi wa 7. Sasa Mzaramo wewe libebe, ndio mwenye wilaya yako na wewe ndio mwenezi, ndiye msimamizi wa ilani kwenye wilaya hii. Swala la lami Kivule ni kero kero kero. Wakati mwingine hata tuwastarehishi wake zetu, tumechoka. Wananchi oye, Kivule oye! Ndio maana ya kumuita mgeni rasmi ni mtwishe hili, maana mengine haya si yetu. Mimi mwenyekiti, kazi yangu tu kukutambulisha wewe, swala la ulinzi na usalama ndio kazi zangu za msingi. Barabara mwenyewe wale pale. Tumeelewana vizuri jamani? Tumeelewana? Kazi ya mwenyekiti nini? Haya mabarabara si yangu, sina bajeti mimi.
Tumeelewana vizuri? Yaani leo hapa tuelewane vizuri. Maana kuna watu wanasema barabara, mwenyekiti hahusiki na barabara. Sina bajeti mimi. Kivule hoye. Mmenielewa vizuri? Mwenye barabara tumemuita mgeni rasmi yule anayesimamia wilaya yake. Tumpigie makofi mengi. Hilo si langu. Hilo si langu, sio la mwenyekiti wa mtaa, sio saizi yake. Hana bajeti hiyo. Mwenye bajeti wapo. Mheshimiwa diwani yupo atasema, anaenda halmashauri. Mgeni rasmi yupo, msimamizi wa ilani yupo, mwenyekiti Shabani Shabani. Barabara sio zangu, wenyewe hawa hapo. Nimewaita leo waje waseme. Basi mnipigie makofi kwa hilo, kusema kweli. Ana sio mizigo yote unaibeba tu, mingine unaiacha ipite. Kuhakikisha wafanyabiashara wanapata leseni na kulipa kodi. Naomba mheshimiwa mgeni rasmi niseme safari hii zoezi limefanyika vizuri. Mtendaji wa kata, naomba tuwapigie makofi watendaji wamepita huku tumewaona, si ndio? Na wapo wameniambia tangu wameanza biashara kwa mara ya kwanza wamelipa leseni safari hii. Tuwapigie makofi kwa hilo. Sasa hii inampa nguvu hata diwani kwenda kudai maendeleo, kwa sababu kodi tunalipa, si ndio? Tumpigie makofi diwani kwa hilo. Lakini pia kuna swala la miundombinu ya umeme mtaa wa Kivule. TANESCO wameshanunua eneo ambao tunategemea wataanza kujenga substation ya umeme ili kupunguza uhafifu wa mwanga au umeme kukatika katika kwenye eneo letu. Kwa hiyo hili wachungaji wapo, viongozi wa dini na sisi tuliombee ili waje waanze ujenzi wa haraka. Lakini pia tunategemea eneo letu kuwa kitovu cha uchumi kwa sababu wanaenda kujenga hosteli ya chuo cha afya eneo la zahanati yetu hapo nyuma watajenga hosteli. Kwa hiyo wakazi wa eneo hili wajiandae, ule mradi uwe na faida kwetu. Watalala pale wanafunzi na mambo ya uchumi pale yataongezeka, si ndio? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tunategemea Kivule itabadilika baada ya kukamilisha hayo. Lakini pia kuna uanzishaji wa chuo cha uuguzi, mganga mfawidhi yupo atatuambia umefika hatua gani. Kwa naamini pia watoto wetu watapata fursa ya kwenda kusoma pale uuguzi na taaluma zingine atakazokuja kutuambia. Lakini tuna maombi ya ujenzi wa Mto Mzinga maarufu kama njia panda kwa Msumi kwenda Bomba Mbili. Ili kipekee nimpongeze diwani, amelifuatilia kwa karibu sana. Tupige makofi. Daraja linalounganisha Bomba Mbili kuja Hanam imekuwa ni kero kwa wananchi wanaoelekea eneo ile au kutoka Bomba Mbili kuja huku. Lakini amepiga kelele nyingi sana, kawaleta wataalamu wamefanya designing. Wakati mwingine mnyongo si mnyonge, mpe haki alafu mnyonge, si ndio? Swala la lami tutamnyonga, swala la kivuko amelifuatilia sana. Tumpigie makofi mengi mheshimiwa diwani. Lakini mwisho, mheshimiwa mgeni rasmi na wananchi, nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa serikali ya mtaa, kama kuna wananchi kwa namna moja au nyingine katika utekelezaji walikanyagwa, walifinywa au walitendewa sivyo, niombe radhi kwa niaba ya uongozi mzima wa serikali ya mtaa. Tunaomba radhi kwa niaba ya uongozi wa serikali ya mtaa. Siku zote unapoamua kesi huwezi ukasema umeamua 100%, ni kutokana na mazingira yalivyo. Lakini pia wenye kesi wao wako wana tekniki nyingi, si ndio? Wanaweza kulaghai ukafanya maamuzi ukaamini ni sahihi, kumbe sio sahihi. Niombe radhi kwa niaba ya uongozi, ni viongozi na ni binadamu, unapofanya maamuzi yapo mapungufu. Tumeelewana jamani? Naomba radhi kwa hilo. Lakini nitoe pongezi za kipekee kwa Chama cha Mapinduzi kutuamini na kutekeleza haya yaliyotekelezwa kwa matawi yote. Uongozi wa CCM wa kata nawashukuru sana, mmetusukuma. Uongozi wa CCM wilaya, na hapa nimshukuru ndugu yangu, yupo mwananchi amekaa huko, Ubaya Salehe Chuma, mjukuu shemeji, naomba usimame upunge mkono. Alikuwa mkali sana kwenye kuhudumia wananchi akiwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilala, na leo nashukuru pia ameshiriki kwenye kikao hiki. Naomba tumpigie makofi mengi kwa sababu ana upendo na wananchi wa Kivule. Lakini mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya waliopita, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga na waziri, tumpigie makofi mengi. Lakini mheshimiwa diwani wa kata ya Kivule, Ndugu yangu Nyasika, tumpigie makofi. Wajumbe wa mashina tuwapigie makofi. Wajumbe wa serikali ya mtaa, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, TARURA, kamishna wa mamlaka ya mapato TRA, mkurugenzi wa Kivule Garden tumpigie makofi. Veteran Kivule tuwapigie makofi mengi, tumeshirikiana nao kwenye idara ya michezo na kupokea wageni. Mmiliki, mkurugenzi na mmiliki wa Daddy's English Media, utakumbuka alikuwa anatusaidia baadhi ya mashimo kufikia, si ndio? Tumpigie makofi mengi, ndio wawekezaji hao. Lakini mkurugenzi wa Kananura English Media tumpigie makofi. Mkurugenzi wa Hope Sekondari tumpigie makofi, kule Sokoine amejaza vifusi vingi. Mganga mfawidhi na bodi ya zahanati tuwapigie makofi. Bodi ya hospitali ya wilaya Kivule naomba tuwapigie makofi mengi. Walimu wakuu na walimu wote wa shule za msingi na sekondari zilizopo kwenye mtaa wa Kivule tumeshirikiana nazo kwa karibu, tuwapigie makofi mengi. Taasisi za dini zote katika mtaa wa Kivule kwa ushirikiano wao mkubwa na kuboresha maadili na maendeleo kwa ujumla. Shukrani za kipekee ziwaendee wananchi hawa ambao wanaendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na naamini watakiamini tena. Ni pesa nyingi zilizoingia kwenye mtaa wa Kivule kwenye ujenzi wa miradi mingine mingi na ya kimkakati. Shukrani za kipekee pia zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumpigie makofi Mama Samia, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao walikubali kujenga daraja la Sirari. Takumbuka tulikuwa tunapita pale na madumu, si ndio? Madumu oye! Ilikuwa boti maalum haijawahi kutokea popote, si ndio? Lakini walikubali kujenga baada ya kuiondoa Chadema na kuiweka tu CCM pale pale wakajenga. Tupige makofi kwa hilo. Mwisho ni kushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kuja mtaa wa Kivule kupokea kero kubwa. Kivule hatuna kero ya maji, tunaoga vizuri na tunang'aa. Hatuna kero ya hospitali, tunayo. Kero kubwa ni barabara hii ambayo narudia mzee, barabara imekuwa ahadi nyingi, naomba ulibebe, ikiwezekana mguu kwa mguu, sukuma hayo maprosesi mengine hayo yatamaliziwa, barabara lijengwe la lami. Baada ya maelezo, nawashukuru sana wananchi kwa kutuamini na Mwenyezi Mungu awabariki. Basi kipekee naomba nimkabidhi msema chochote aende kwa utaratibu, kama itampendeza diwani yupo aseme, lakini kuna mganga mfawidhi pia atueleze huduma jinsi ilivyoboreshwa ili waelewe serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini. Nawashukuru sana wananchi, Mungu awabariki sana. Asante kwa usikilivu.
Asante, makofi makofi hayatoshi. Sasa nakwenda kukabidhi taarifa ile ambayo kimsingi serikali ya mtaa wa Kivule imefanya. Anakabidhi kwa mgeni rasmi ili ikawe kama hansadi, ili aweze kuona kile ambacho kimefanyika. Asante, hiyo ni taarifa ambayo sasa imekabidhiwa kwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule. Basi tuendelee, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja angalau kutusalimia na kusema chochote kwa dakika mbili mbili kabla ya kumwalika mheshimiwa diwani, naye anayo yake ya kuongezea. Naomba pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wilaya ya Ilala, Hajati mtarajiwa Rehema Sanga, naye ameungana na sisi siku ya leo.